Na karibuni katika mkutano wetu na makocha. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kesho ni fainali ya Safari Lager Cup ambapo kutakuwa kuna mchezo kati ya Safari Lager Champions dhidi ya Young Africans, na mchezo kama ambavyo tulitoa taarifa ni saa 2:15 za usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Na leo tunayo nafasi ya kuweza kuzungumza na makocha kuelekea kwenye mchezo wenyewe na kuona namna gani ambavyo wanafanya maandalizi, lakini namna gani ambavyo wanakwenda kucheza katika mchezo huo wa hapo kesho. Naye kocha wa Young Africans pamoja na wachezaji waandamizi ambao watatueleza kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Coach, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari ambao wako tayari kuweza kusikia kutoka kwenu maandalizi yenu na namna ambavyo mmeichukulia ama mmeuchukulia mchezo huu dhidi ya mabingwa wapya wa soka kutoka Safari.
Sisi kama Young Africans kwa kweli tumeuchukulia mchezo huu katika hali nzuri, tumeuchukulia mchezo huu katika hali kubwa sana. Tunashukuru maandalizi yetu yamekuwa mazuri na tumeweza kuyapanga kutokana na ukubwa wa mchezo huu. Tunaamini kabisa kwamba tunaenda kukutana na mabingwa wa Safari Lager ambao ni timu nzuri, timu ambayo imefanya maandalizi makubwa, timu tunaweza kusema imepita michakato kadhaa mpaka kuweza kuipata timu na kushiriki mashindano kadhaa na kuweza kujenga kikosi imara. Kutokana na ukubwa wa mchezo huu, sisi kama Young Africans tumejiandaa vizuri na tumejiandaa vilivyo kuweza kuleta burudani kubwa kwa wapenzi wa michezo, hasa tukifuatilia Safari Lager na jinsi ambavyo inakuwa inajishirikisha katika kuwa karibu na wanamichezo na kuweza kuiandaa michezo hii. Kwa hiyo kwa kweli tunayo furaha na tunaweza tukasema tuko vizuri na tumejiandaa vizuri sana.
Unaona ni mchezo wa ushindani?
Kwa kweli utakuwa ni mchezo mzuri na utakuwa mchezo wenye ushindani na utakuwa ni mchezo pia wenye burudani. Kwa kweli timu imejiandaa. Tumeona wakiwa wameweza kuweka kempu, tumeona wakiwa wameweza kufanya machaguo sahihi kwa kufanya mashindano na kuweza kuwapata vijana hao. Kwa hiyo na sisi tulazimu tuweze kujiandaa vizuri zaidi kwa sababu tunaona mchezo utakuwa ni mzuri na mchezo utakuwa ni wenye ushindani
Mchezo utakuwa ni wenye ushindani kutoka kwa Young Africans, ndivyo ambavyo wanasema.
mkubwa na una maana nyingi. Tunaendelea kuupa nafasi kubwa kama ambavyo tunaipa nafasi mashindano mengine yoyote. Sisi kama Young Africans tunapoingia kushiriki mchezo huu, faida yake kubwa ni kuweza kuwaona Safari Lager na timu yao jinsi walivyojiandaa, kuweza kuona walimu wao jinsi ambavyo wameweza kuitengeneza timu yao, na hasa kubwa zaidi ni sisi kama Young Africans kuweza kuona vijana wetu wakiweza kushirikiana na kaka zao kuweza kuleta ushindani na kucheza kwa uwezo mzuri na burudani nzuri zaidi.
Swali lingine,
Sisi kama Young Africans tumeweza kuitumia nafasi hii pia kuwachukua vijana wetu wa miaka 20 ambao wataungana na kaka zao wa senior team kuweza kucheza mchezo huu, na tunaweza kusema ni nafasi moja nzuri sana ambayo Safari Lager wameiandaa kwa kuweka mashindano haya. Pia ni fursa kwa vijana wetu na pia ni fursa kwa vijana wa Champions wa Safari Lager na wao pia kuweza kuonekana uwezo wao.
Tumeuchukulia kama mchezo muhimu sana kwetu sisi vijana, kutokana na kwamba tunaungana na wakubwa zetu kwa ajili ya kufanya kitu tofauti kidogo ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tumeuchukulia mchezo mkubwa sana, ni finali pia, kwa sababu wao ni machampion. Kwa hiyo sisi pia tunatuonyesha kwamba sisi pia tunaweza. Mchezo lazima utakuwa mgumu, kwa hiyo ndio maana tupo serious sana na mchezo huu. Sio sisi vijana wala sio pia watu wazima, wote tupo serious kwa ajili ya mchezo huu. Hamna mchezo mdogo, na hii pia ni finali. Kwa hiyo pia wao ni na tushasikia wao pia ni machampion kwa sababu wametoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hawezi kuchukua mtu tofauti, hawezi kuchukua mtu mdogo. Hapa anapatikana mtu bora, hapa mtu bora, hapa mtu bora. Kwa hiyo tunajua basi ndio tunaenda kucheza na watu bora, kwa hiyo lazima sisi pia tujipange.
na kwenu mchanganyiko wenu kutokana na 20 lakini pia na wachezaji ambao wanatokea kwenye senior team, kwenu mnaona kwamba inaweza ikawa ni sababu ya kuweza kufanya vizuri mchezo wa kesho?
Yeah. Ni sababu moja kubwa sana ya kufanya vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa sababu tunacheza na watu wenye experience kubwa, ni mabrother zetu, ni wakubwa. Kwa hiyo na sisi tutajifunza vitu kutoka kwao, ni utakuwa muhimu sana.
Asante. Swali kama yako.
Walimu wetu pia sisi wenyewe na ma legend ambao wamepita Yanga Africans. Kwa hiyo tutajua mchezo lazima utakuwa ni mgumu sana. Utakuwa ni mgumu kutokana na kwamba kile ambacho mwalimu wetu anatupatia sisi na baadhi yao pia atakuwa amewapatia. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, pia tumejipanga vilivyo kuwakabili Safari Lager.